Kai, hongera sana kwa leo kutimiza miaka 8.
Haya, asante.
Uko darasa la ngapi Kai?
La tatu.
Aha, shule gani?
Atlas.
Unajisikiaje leo kutimiza hiyo miaka 8?
Nilisikia furaha.
Na unamwambia nini mama na baba?
Walizidi kunielimisha na elimu.
Unapokuwa mkubwa Kai, una furahi zaidi kama ungekuwa nani?
Dokta.
Unataka kuwa dokta. Kai, wewe ni bonge la cute, yani wewe ni mzuri na udokta, lakini una mambo mengi. Unafanya nini shuleni ili kuhakikisha unafikia hizo ndoto za udokta?
Nafanya vizuri sana kwenye somo la sayansi.
Kwenye somo gani? Unafikiri sayansi ndio inafanya mtu kuwa dokta?
Ndiyo.
Kivipi? Sio Kiswahili?
No.
Kwa nini? Ukisoma Kiswahili unakuwa nani?
Sijui.
Ila unajua kwamba ukisoma sana sayansi unakuwa daktari.
Ndiyo.
Mama na baba waliokuzaa na kukulea unawapa neno gani leo hii?
Nawaambia wasije kuwa na furaha.
Wazidi kuwa na furaha. Kai, asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, niko hapa na mama shughuli, Mama Kai. Mimi mwenyewe nimezoea kumuita Malkia Mfupi kwa sababu kama unavyomuona huyu mama ni mrefu kanizidi. Mama Kai, hongera kwanza kwa siku hii ya leo ya mwanao.
Asante sana.
Kama mama mzazi wa Kai, unajisikiaje?
Najisikia furaha sana kwa sababu jambo nililopanga kulifanya Mungu amenisaidia, limefanyika, limeanza salama kwa kudra za Mungu na nimemaliza salama.
Uchungu wa mwana aujuae mzazi. Malezi ya Kai unayajua wewe. Changamoto gani unazipitia kwenye malezi ya mtoto wako?
Changamoto zipo kibinadamu, lakini namshukuru Mungu. Na kisa cha kufanya hii shughuli leo ni birthday yake, lakini kisa cha kufanya hii shughuli ya dua leo, mtoto wangu alipata operation tarehe 29 siku ya Ijumaa Kuu mwezi wa 3.
Pole sana.
Asante.
Mama Kai, kwenye makuaji yake Kai anakupa furaha sehemu gani zaidi?
Ananipa furaha shuleni, anafanya vizuri shuleni, namshukuru Mungu. Na ni mtoto ambaye simsifii, ni mtoto ambaye kwanza ni smart girl, hata school, hata walimu wananipigia na wamempa zawadi temu hii. Pia ni mtoto ambaye hazururi kwenye nyumba za watu, hachezi kwa watu, anakuwa tu mara nyingi anakuwa nyumbani kwao.
Lakini Kai umesema smart au mrembo? Kwa sababu Kai ni mrembo pia.
Vyote anavyo, ni smart girl, ni mrembo pia, ni beautiful girl, yani vyote Mungu, nashukuru Mungu kwa hilo, amenipa vyote kwa mtoto wangu.
Tumezungumza na yeye mwenyewe Kai hapa na pamoja na babu yake mzaa mama, na wote kwa pamoja wamesema kwamba ndoto za Kai ni kuwa daktari. Wewe kama mzazi unafanyaje kuhakikisha mwanao anatimiza hizo ndoto?
Mi kazi yangu kubwa ni kumlipia ada na kwanza anasoma shule nzuri, ada yake iko juu, lakini anapambana ili atimize malengo yake.
Hii ni mara ngapi kumfanyia sherehe kubwa kama hii mwanao Kai?
Hii ni mara ya pili, birthday zingine zinapitaga, yani ya kwanza kabisa sherehe yake ilikuwa kubwa zaidi ya hii nilivyomzaa, hakika yake pamoja na Maulidi 2016. Khairati amezaliwa siku ya mtoto wa Afrika duniani 2016 tarehe 16 mwezi wa 6 siku ya Alhamisi.
Tutarajie nini kwa mwaka ujao?
Kwa mwaka ujao mtarajie akifanya vizuri. Mi huwaga namfanyia surprise, kwa hiyo tegemeeni surprise kubwa sana mwaka ujao kutoka kwangu.
Mama Kai, neno la mwisho la kumalizia.
Namshukuru Mungu, nashukuru majirani zangu walionikimbilia, nashukuru ndugu zangu, nashukuru rafiki zangu, nashukuru media yenu, nawashukuru sana.